Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, tuendelee na mafunzo yetu ya C program, na tutorial iliyopita tuliona namna ya kuanza kuandika simple program ya C, na leo nataka tuendelee tena na kitu kinaitwa data type. Data type ni zile aina ya data ambazo program zitakuwa zinaingiza kupokea. Na hapa tunataka tuone aina za data type ambazo zilizopo katika C ambazo zina support. Tunasema C support the following data type ambazo ziko nne. C ina support data type nne ambazo hizo data type hizo za C, data type hizo ni kuna ya kwanza kuna integer data type, alafu ya pili kuna float data type, alafu ya tatu tuna double data type, alafu ya nne tuna kutoka double data type tuna character data type, character data type. Sasa nilivyoziandika hapa hizi, maka integer ndio jinsi inavyoandikwa syntax yake kwenye program unapokuwa unaandika. Nadhani ukinifuatilia vizuri kwenye masomo yangu yaliyopita ya C++ na MySQL, nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Na vile vile hii float na vile vile hiyo ni syntax yake inavyoandikwa, na double ni syntax yake, na character ni syntax yake. Sababu tuanze moja moja baada ya nyingine. Tunaposema integer data type, anasema this support the whole number. Maana nini? Maana hii data type inaingiza namba, lakini zile whole number, maana ni namba kamili ambazo ni 1, 2, 3 na kuendelea. Kwa maana ukideclare variable yoyote ile ambayo ina data type ya integer, maana yenyewe itakuwa ina accept number ambayo ni whole number. Nadhani kwa kifupi utakuwa umenielewa. Wale ambao waelewe maana ya whole number, maana ni zile namba kamili, maana hakuna decimal ndani yake. Kwa tunategemea whole number itaanzia 0, 1, 2 na kuendelea mpaka namba nyingi nyingi. Kwa hiyo hapo maana data ukideclare variable ya mtindo huu, maana yenyewe ita accept namba kamili na sio decimal. Na kama utaingiza namba ambayo ina decimal, yenyewe itaiconvert, ita approximate kwenye namba kamili. Kwa kifupi hapo nimeeleweka. Nakumbuka kwamba unaposoma masomo yetu ya IT ni lazima mathematics iwe vizuri kwako ili uweze kuimudu vizuri. Atuende kwenye floating. Float, float, float. Hizi ni aina za namba lakini zenye fractional number part. Tunaposema fractional part maana zile decimali zote ni namba zile ambazo zina decimali au sehemu ndio zinapokelewa na hii float data type. Kwa maana kumbe zote hizi ni aina za namba, lakini isipokuwa hii ni namba kamili na hii ni zile namba ambazo ni fractional numbers au sehemu au decimali. Sawa? Kwa maana ukijiuliza sasa kama nataka niingize namba zenye decimali itabidi utumie float data type. Lakini kama utaingiza namba kamili maana utatumia integer data type. Kwa hiyo itategemea na jinsi gani unavyo program nani zako. Kwa hiyo matumizi yako itadepend kwamba uhitaji wako unahitaji nini. Je, kwenye hii program yako unayo design, je, utahitaji utumie integer au utumie float? Vile vile tuende kwenye type ya nne, ya tatu, hii double. Double ni aina gani ya namba? Double iko sawa sawa na float, isipokuwa hapa inakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo tunasema double na float ziko sawa, isipokuwa hapa float yenyewe ina accept namba kubwa zaidi. Maana inatofautiana kwenye ukubwa wa namba. Kwa hiyo maana hii ina double yenyewe inachukua namba zilizo kubwa zaidi. Tunasema double precision plus floating point value. Maana yenyewe inakwenda ina namba zenye ukubwa mara mbili ya nini? Ya float. Kwa ingawa zote zina character sawa sawa. Twende kwenye type ya character, manake hii ni tunasema a single character. Manake kwa kusema maneno tofauti mengine tunasema zile herufi labda kwa mfano. Lakini ingawa yenyewe hii hapa sasa character inaweza ikaingiza namba, lakini mara nyingi tunasema character hapa yenyewe yake inakuwa herufi, lazima ianze herufi mwanzoni. Manake ni nini? Kwa mfano hii maana ukideclare variable yenye character, manake yenyewe itakwenda ingiza a single character, herufi moja. Kwa mfano labda unataka kudeclare column kwenye database au kwenye system yote kwamba naita labda iwe na accept data za sex au jinsia, sawa. Maka hapo kwenye sex au jinsia utatumia ba character moja, kwa mfano M kwa mvulana na F kwa msichana. Hapo utakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo hapa itakuwa yenyewe ina accept single character. Kwa hiyo kwenye C hizi ndio ambazo zinatumika sana kwenye C programming. Kwa kifupi hapo Nadhani unielewa hivyo. Hiyo ni upande wa nini? Wa data type. Na turudi tena kidogo hapa tena naongezea kitu kingine. Tunasema hii kwenye int main, ukiwa umenifuatia vizuri kwenye C++ kwa nilisema hapa kwenye hii main hapa ndio kila kitu kinafanyika ndani ya main function ambayo ndio end point. Tunasema ndani ya hizi curly braces kila kitu ndani kinafanyikia hapa. Maana programu yako yote unavyo design na design hapa ndani ya nani? Ya hii nini? Hii ndani ya hizi curly braces ambazo ziko kwenye main function. Kwa hizi zote ni function. Na tunasema hizi program C maana tunaweza kutengeneza program mbalimbali ikiwa na system kama Windows nini na nini na program mbalimbali nyingine ambazo zinatengenezwa kwa hii C programming. Kwa kifupi hayo ndio maelezo ya kwenye data type pamoja na jinsi main function inavyofanya kazi. Asante kwa kunisikiza, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.